Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Ahibati fillah, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu kama hiki ambacho tutazungumzia ayat za ahkam, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim ambazo zinazungumzia hukumu zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile leo tunaye Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, ikiwa katika kipindi kilichopita ametuelezea kwamba leo tutakuja tuzungumzie masala ya sa'i, masala ya kuzingazinga baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo tumkaribishe katika kipindi chetu kama hiki ili tuweze kupata faida na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhal mashkuran maajura sayyidi.
Ahsante, shukran, shukran. Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru mwenyeji wetu Ustadh Salman kwa kutupa nafasi kama hii kuja kuzungumza katika idhaa yetu kama hii pendwa Al-Ihsan, kuzungumzia masala ya ayatul ahkam. Na kipindi cha leo biidhnihi tabaraka wa taala itakuwa tukizungumzia ayat zinazoelezea masala ya as-sa'yu baina safa wal marwa, mtu kuzingazinga wakati akienda hija baina safa wal marwa, na tutaeleza yale ambayo yametaalakiana aya kama hizi, Mwenyezi Mungu akituafikia, wallahu aalam.
Naam. Naam, sasa tukianza moja kwa moja katika ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumzia ama ameizungumzia sa'i, sababu ndio itakuwa ndio ufunguzi wa mada yetu. Da, tuzungumze hizi aya tupate tafsiri yake kama ada, tupate kama iko sababu nuzuli kama ada, kisha baada ya hapo ndo tuone kama kutakuwa na asila zingine ambazo zinafuatia kuhusiana na mada kama hii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Na hizi aya ni 158 katika Suratul Baqara.
Aya.
Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, inna safa, hakika Safa, wal marwata, na Marwa, min sha'airillahi, ni miongoni mwa tangavu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna safa, hakika Safa. Safa ni jam'i, ni jam'u taksir, mufradi yake ni safatun. Safatun, Sheikh Salman, ni jiwe laini. Jiwe likiwa laini huitwa safatun, yakiwa mengi huitwa aswafa. Na Mwenyezi Mungu amelitaja hili jiwe katika aya nyingine katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu akiwazungumza wale ambao hutoa mali zao kwa njia ya kuonyesha watu njia ya ria. Mwenyezi Mungu akasema, famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab, mfano wa anayetoa mali yake akawaonyesha watu ria, kamathali safwanin, ni swafa, ni mfano wa jabali laini, alayhi turabun, juu ya hili jabali kuna mchanga, fa aswabahu wabilun, Mvua iliponyesha, fatarakahu salda, kwa sababu jua lenyewe, kwa kuwa jiwe lenyewe ni laini, na mvua iliponyesha ule mtanga wote ukapuputika, ikawa hakuna kitu katika jiwe kama lile.
Salda.
Kwa hivyo hii ndiyo Safa. Marwa ni kinyume cha Aswafa. Almarwatu ni jiwe ambalo kwamba ni gumu. Kwanza ni jiwe ambalo kwamba ni jeupe, halafu jiwe kama lile ni gumu. Hii ni gumu sana. Kwa hivyo utaona Safa ni jiwe laini, Marwa ni jiwe gumu. Na almarwatu ni mufrad, jamii yake ni marwun bila ya te. Sasa kule imekuja kwa jamii as-Safa, mufradi yake ni safatun.
Kwa jamii As-Safa, naam. Safat, naam.
Huku imekuja kwa jamii, kwa mufradi jamii yake ni marwun.
Kwa mufrad katika nini?
Ni kama kusema tamratun, tende moja. Nyingi utasema tamrun, tende nyingi.
Tamrun.
Katika lugha ya Kiarabu Sheikh Salmani wanasema kuna ile wanaita ismul jam'i al-jam'i. Ismul jam'i al-jam'i ni jina ambalo kwamba yufarraqu baina mufradihi wa jam'ihi bitai.
Jamii.
Mufradi yake na jamii yake hutofautishwa na te. Kwa mfano shajaratun ni mti mmoja, mingi utasema shajarun bila te. Tamratun tende moja, nyingi utasema tamrun.
Tamrun.
Marwatun ni jiwe moja, mengi utasema marwun.
Marwun.
Yani tofauti ya mufrad na jamii ni te marbutwa. Lakini kwa hivi sasa Sheikh Salman, tukisema inna safa wal marwata, hatuzungumzii jabali laini na jabali gumu. Twazungumzia manake hii tafsiri niliyokuambia kwamba jiwe laini jiwe gumu, ni kila jiwe laini laitwa Safa na ni kila jiwe gumu laitwa Marwa.
Inaitwa Safa, aha.
Lakini kwa sasa Safa na Marwa ni alam, ni majina haswa ambayo yajulikana. Ni majabali mawili kule Maka yajulikana kwamba haya yaitwa Safa na Marwa, kiasi cha kwamba leo ukisema Safa na Marwa mtu haelewi jiwe laini au jiwe gumu. Moja kwa moja akili yake yenda Maka kuyaangalia majina.
Safa ni ule na Marwa ni ile. Na kwa watu wetu wa huku watajua wakisema Safa na Marwa ni misikiti hiyo.
Kwa hivyo
Na tena yani kwa bahati ziko karibu zote.
bwana zimefuata utapata Marwa.
Safa iko barabarani, ukiingia ndani Marwa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kwa sasa hizi ni alam, si tena kwa ile tafsiri yake ambayo tumeizungumza mwanzo.
Si tena kwa taarifi ile ambayo ile. Naam.
Mwenyezi Mungu asema inna safa, hakika Safa, wal marwata na Marwa, min sha'airillahi, ni miongoni mwa tangavu za Mwenyezi Mungu. Sha'air ni jamu taksir, sighatu muntaha aljumui, na mufradi yake ni sha'iratun. Tangavu ni sha'iratun, matangavu ni sha'air. Nini maana tangavu? Pengine mtazamaji asema Kiswahili gani? Tangavu, tangavu.
Sikia tangavu, tangavu.
Tangavu ni alama. Tangavu ni alama ambayo hukutambulisha kitu fulani.
Ni alama.
Zamani wale Waarabu wakienda kuhiji, wale wanyama wanaokwenda kuwachinja, wale wanyama walikuwa wakiwatia alama
Mtu kabisa hao wangu wa kuchinja sasa.
kiasi cha kwamba hata njiani ukiwaona wale wanyama, wale ngamia, mbuzi, ng'ombe, utajua hawa waenda kuchinjwa kule. Kwa hivyo ile alama inaitwa shiar, shaira, manake wana shiari ya kuwa wao waenda kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa ufupi, anachozungumza Kizungumza Mwenyezi Mungu, Allahu aalam, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba Swafa na Marwa ni alama miongoni mwa alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kusema inna Safa wal Marwata min sha'airillah.
Min sha'airillah.
Haya majabali mawili ni alama miongoni mwa alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, na ni sehemu ambazo watu watakikaniwa wafanya ibada katika sehemu kama hizo. Na shaira, Sheikh Salman, yaingia kwa kitu chochote ambacho ni alama miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Chochote ambacho chaingia sa'i, ni shaira, tawaf ni shaira, misikiti hii tunayoiona hii, hii misikiti yetu hii, zote ni sha'air min sha'airillah na vitu vingine.
Sha'airillah.
Mwenyezi Mungu asema faman hajja albaita, yoyote atakaye ihiji nyumba.
Hiji nyumba.
Hajja ni alqasdu wataraddud bikathra, yani ukikusudia kitu na mara kwa mara ukikusudia hicho kitu mara kwa mara, waenda warudi waenda, hiyo huitwa ni haji. Lakini leo twende mbele la umra, alafu tusichanganye kwa pamoja. Faman hajja albaita, albaita inayokusudiwa hapa ni alkaaba,
Al-Kaaba, naam.
au i'tamara, au akazuru. I'tamara ni bimaana ya kuzuru. Kwa nini ziara imekuwa ni i'tamara? Kwa sababu pale mahali ambapo enda kupazuru huamirika. Pale mahali pale kupazuru huamirika mahali kama pale.
Huamirika.
Lakini hii ni ile maana ya kilugha. Alhajju maana ya alqasdu, na i'timar kwa maana ya ziara. Hii ni zile almaana allughawi, lakini maana yake baadaye imegurishwa katika mantiki zaitwa zile almanqul, majina ambayo kwamba yalipoasisiwa ilikuwa na maana mengine, kisha baadaye yakaja kwenye maana mengine.
Akagura kila maana mengine.
Au kama ni katika usuli tuziite ni zile al-urfu ash-shar'i, kwa sababu tuna al-urfu al-lughawi, tuna al-urfu ash-shar'i, tuna al-urfu al-am. Kwa al-urfu al-manqul au al-urfu ash-shar'i, al-hajj ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Kaaba, kwenda kufanya ibada katika miezi maalum. Umra ni kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwenda kufanya ibada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bila muda maalum, kwa mipangilio yake na kwa nguzo zake na kwa shuruti zake mpaka mwisho, na zapatikana katika vitabu vya fiqh. Kwa Mwenyezi Mungu asema faman hajja albaita, yoyote atakayehiji nyumba au i'tamara au akafanya umra, fala junaha alayhi, hapana jinsi ya kosa juu yake, an yatawafa bihima, akizitufu hizo mbili. Yani mtu akipata bahati akienda Maka, Swafa na Marwa, majabali yako, hana makosa mtu kama atakwenda kuzitufu hizi mbili. Junah ni kilma kimerejelewa sana katika hadithi za Mtume, lakini maana yake ni al-ithmu, maana yake ni madhambi. Kisha mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuzimalizia hizi aya, tumesema faman tatawwa, tumesema ngoja, tumesema fala junaha alayhi an yatawafa, an yatawafa, an yatatawafa.
Waman tatawwa khairan waman fala junaha alayhi yatawafa.
Katika sarfa waweza uko katika huu wizani waweza ukaondosha te, kama ile aya ayyuhal muzammil, asili yake ni ya ayyuhal mutazammil, kwa sababu fi'ili yake ni tazammala, lakini ni wizani ambao waweza ukaiondosha te. Ya ayyuhal mudaththir, asili yake ni ya ayyuhal mutadaththir, Kwa sababu ni wizani uweze ukaondosha. Na hii an yatawafa asili yake ni an yatatawafa, lakini ikaondoshwa te kwa sababu ya kubali.
An yatatawafa.
Mwenyezi Mungu akamaliza kusema waman tatawwa khairan, na yoyote mwenye kujitolea khairi yoyote, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, shakirun, ni mwingi wa kushukuru, alimun, mwingi wa ujuzi. Hizi au hii ndio aya ambayo kwamba yazungumzia masala ya asayu baina safa wal marwa.
Walmarwa.
Aya hii Sheikh Salman ina sababu nuzul. Sababu nuzul yake wanazuoni mtaja sababu nuzuli kama mbili hivi. Ya kwanza wanasema kwamba Urwa ibn Zubair alimwambia mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na yeye wajua kwamba Urwa ni mtoto wa ukhti ya mama yetu mama Aisha. Yani mama Aisha ni Aisha bintu Abi Bakrin, na huyu Urwa akimuita mama Aisha sio ukhti yake. Urwa akimuita mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akimuita bibi, kwa sababu Urwa la si bibi, najichanganya mimi. Urwa ibn Zubair mamake ni Asma binti Abi Bakr.
Na maana mama zao ndugu.
Alizaliwa yeye mdogo, kwa sababu alizaliwa yeye Urwa ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair na wengineo, na hawa mama yao ni Asma binti Abi Bakr, na huyu ni Aisha bintu Abi Bakr. Asma bintu Abi Bakr aliolewa na Zubair ibn al-Awwam, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa Urwa, kwa kuwa mama Aisha ni khalati yake, alikuwa akiingia kwake mapana na marefu. Katika siku moja Urwa alimuuliza mama Aisha hili swali, alimwambia araaiti qaula Allahi, nipe habari ya ile aya Mwenyezi Mungu aliposema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja, akamsomea hii aya. Kisha Urwa akampa mama Aisha mafuhumu yake, yani Urwa amwambia mama Aisha, mimi hii aya nimefahamu hivi.
Unafahamu hivi.
Amefahamu vipi? Asema alifahamu yeye, fama ara ala ahadin junahan alla yatawafa bihima. Mama Aisha, mimi naona mtu akienda Maka asipoizuru Alkaaba hana makosa, asipoizuru Alkaaba, asipozuru, asipofanya sa'i baina Safa wal Marwa, naam, asema kwamba atakuwa hana makosa.
Safa na Marwa.
Mama Aisha akamwambia, bisa ma qulta ya ibna ukhti, ni uovu ulioje uliosema ewe mtoto wa ukhti yangu. Kisha akamwambia, lau hii aya ingelikuwa hivyo unavyoieleza wewe, Mwenyezi Mungu angelisema hivi, fala junaha alayhi alla yatawafa. Lau Mwenyezi Mungu angelisema alla yatawafa, sasa ingelikuwa mtu akienda Maka asipofanya sa'i baina Safa wal Marwa ingekuwa hana makosa. Lakini ile kuondoshwa lamu ina maana mtu asipolifanya hilo atakuwa ana makosa. Kisha akamwambia hii aya imewateremkia Answari kabla ya kusilimu. Akamwambia Answari kabla ya kusilimu walikuwa wakifanya tahlili kwa ajili ya Manat, ile sanamu Manat walikuwa wakiliabudu. Sasa kabla ya kusilimu wakitaka kwenda Maka, alikuwa ile tahlili yao, talbia yao, ile ihramu yao huwa ni katika hili sanamu ambalo ni Manat. Na mtu akifanya tahlili hapa Manat, Mama Aisha amwambia nani? Amwambia Urwa, mtu akifanya tahlili hapa Manat akenda kule Maka huona uzito kufanya sa'i tena baina Safa wal Marwa. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba sisi katika jahiliya yetu ilikuwa ni kadhaa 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 kadhaa, ikateremka hii aya kwamba kuanzia sasa mujue ni inna safa wal marwata min sha'airillah, na mtu akienda faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima.
An yatawafa bihi.
Hii ni sababu miongoni mwa sababu. Sababu nyingine ambayo iko katika Sahih al-Bukhari ni kwamba aliulizwa Sayyiduna Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Muhammad, aliulizwa kuhusu as-Safa wal Marwa min sha'airillah. Anas akasema kunna nara annahuma min amri al-jahiliya, tulikuwa tukiona zamani kwamba ni katika mambo ya kijahilia kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, lakini Uislamu ulipokuja asema amsakna anhuma, tukaacha kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Mwenyezi Mungu akateremsha inna Safa wal Marwata min sha'airillahi mpaka mwisho. Kwa ufupi hii ndio sababu nuzuli ambazo amezitaja ulamai hizi mbili, na ni kama tulivyoeleza kwamba ni katika zile wajibatul hajj, ni katika zile arkanul hajj ambazo mwanamtu akienda akihiji ana wajibu wa kuzitekeleza, akienda akihiji au akifanya umra, wallahu aalam.
Hii sa'i baina Safa wal Marwa umezitaja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia, na ni kana kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hata kabla mtume apewe Uislamu, yani atumilizwe. Na maana je, ni haditha tarikhia?
Naam, as-sa'yu baina Safa wal Marwa ni hadithatun tarikhia. Tarikhi yake kwa ufupi ni mama yetu Hajar alipopelekwa Makka, Nabii Ibrahim alayhi salam, kama tunavyosoma kwenye Qur'ani, alichukua familia yake, alimchukua mkewe Hajar na mtoto wake Nabii Ismail, akawapeleka biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, akawapeleka katika ardhi ya Makka.
Ismail, naam.
Na kipindi hicho ardhi ya Makka hakuna mtu, hakuna mtu. Kisha akamwacha mkewe na mtoto wake, akawaachia kigunia cha ngano na kiriba cha maji, mpaka mkewe kawa amuuliza liman tatrukuna, tuachia nani hapa? Nabii Ibrahim kawa yuenda zake hajibu. Mwisho mkewe akamuuliza akamwambia, Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuamrisha utuweke hapa. Nabii Ibrahim akamjibu akamwambia naam. Yule mke akamwambia idhan lan yudhayyana, ikiwa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza. Basi kwa tukio refu ni kwamba Nabii Ismaili ni mdogo yuwasonda wakati huo, yalipokuwa maji yameisha, mtoto ikawa roho ya mtoka, yuwatafuta maji. Mama Hajar akawa yuwakimbia baina Safa wal Marwa, kimbia jabal la Safa kwanza, akapanda kule juu, akawa yuangalia kama kuna mtu atakayemwomba msaada, hakuona.
Safa.
Akashuka akaja kama mwangalia mtoto kama ashakata roho, akakimbia tena akaenda jabali la Marwa akalipanda.
Na Marwa, naam.
Sasa ikawa ni mpaka mara saba.
Kwenda
Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam. Mtoto pale mahali alipokuwa akilia Nabii Ismail, mguu pale alipokuwa akipiga piga chini pale, hapo ndo kukachimbuka maji ya Zamzam. Alipofika pale ikawa ni yale maji ya Zamzam. Sasa Mama Hajar kwa ile pupa aliyokuwa nayo wakati ule na hali aliyokuwa nayo, ikawa yale maji yakitoka alikuwa akiyakusanya asende mbali, ile wakichukulia kwamba labda yale maji yataisha.
yataisha ama
Sasa yale maji akitaka kuchukua kwa Mtume asema, na lau asingelifanya hivyo basi maji ya Zamzam angelikuwa yatambaa, lakini kwa sababu alikuwa akiyakusanya yakabakia maji ya Zamzam pale pale, na ndio maji yaliyobarikiwa ambayo yako mpaka sasa. Ya Mtume salama amesema katika hadithi, Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa ile nia utakayokunwa.
Allah.
Wanazuoni wakubwa wakubwa wamekunwa maji ya Zamzam kwa nia ya kupata ilmu, kina Alimamu Suyuti na wengineo wamekwenda Maka kuketi haswa, wao ni kusoma na kunwa maji ya Zamzam kwa nia kwa Mwenyezi Mungu atufungulie tupate elimu, na Mwenyezi Mungu anafungulia kwa sababu ya hadithi ya Mtume, Zamzam lima shuriba lahu, wallahu a'lam.
Lima shuriba.
Na baada ya kujua hilo sasa umetuzungumzia pia kuhusiana ama ulipokuwa ukielezea ile aya na kuizungumzia sa'i na Mwenyezi Mungu alipoielezea na kisa cha huyu sahaba na Aisha, yani hukumu gani ya mtu ambaye ataiwacha hii ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa?
Naam.
Mtu amekwenda kutekeleza ibada kisha hakufanya ile sa'i baina Safa wal Marwa.
Miongoni mwa, kabla sijajibu hili swali, miongoni mwa akwali ambazo tumeziona katika vitabu yakaribiana ile ambayo tumeitanguliza ni kwamba kilichokuwa kikiwazuilia watu kufanya sa'i baina Safa wal Marwa mpaka ikateremka hii aya ni kwa sababu kulikuwa katika Jabalu Safa kulikuwa na sanamu akiitwa Naila nafikiri, na katika Jabal Marwa pia kulikuwa na sanamu mwingine. Kwa hivyo watu baada ya Uislamu kuja na masanamu kuondoka, bado walikuwa wakiona uzito kwenda kutufu mahali ambapo palikuwa na masanamu.
Hapa kulikuwa na sanamu na nini.
Mwenyezi Mungu akasema, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha, mpaka mwisho. Hukumu gani ya mtu ambaye ameacha as-sa'yu baina safa wal Marwa?
Wal Marwa.
Kule hija, Sheikh Salman, kuna arkan na kuna wajibat. Neno ruknun na wajibun kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi za ingiliana katika ibada zote isipokuwa katika ibada ya hija. Yani kwa mfano katika swala ruknun ndio wajibun, katika zaka ruknun ndio wajibun, katika swaumu ruknun ndio wajibun, katika hija rukni ni nyingine na wajibun ni nyingine.
Na wajibu ni nyingine.
Hii masala ya as-sa'yu baina as-safa wal marwa ni katika arkanul hajj na vile vile katika arkanul umra, kwa sababu arkanul hajj na arkanul umra ni zile kwa zile, illa alwuqufa bi Arafa. Katika umra hakuna alwuquf bi Arafa, iko katika hija.
Bi'arafa.
Kwa hivyo kwa mfano al-ihramu fi al-miqat ni katika arkan. Kwa mfano as-sa'yu baina as-safa wal marwa ni katika arkan. Kwa mfano alwuqufu bi Arafa na nyinginezo. Kisha kuna wajibat. Wajibat zile kina almabitu bimina layali ya tashriq, sio almabitu bimuzdalifa, si tawafu lifadha, tawaf, zile zaitwa wajibat. Sasa mtu akienda hija, Sheikh Salman, akiacha ruknun min arkani alhajj atarudi mwakani. Rukni ukiacha huna hija kabisa, hata ukafanya nini, wala huna, kama ni umra huna umra.
Hata ukafanya
Zile gharama za watu wanazokwenda hija nyingi zile, maana sasa kwenda hija ni malaki
mpaka kidogo.
mpaka wewe huna hujambo, alhamdulillah, lakini Mungu atatupeleka hivyo hivyo.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Lau zile gharama zote, kisha utakwenda kule uache asayu baina safa wal marwa, wewe umeacha ruknun min arkani alhajj au umeacha ruknun min arkani alumra.
Al-Marwa.
Na ukiacha ruknu haiungwi, tofauti na wajibat. Wajibu ukiacha yajburuhu damun, utamwaga damu. Kwa hivyo zile alhalqu, zile ramyul jimari, zile zote ni katika wajibati. Almabiti bimina, almabiti bimuzdalifa, zote ni katika wajibati.
Wajibat.
Ikitokea mtu ameacha moja katika hiyo, basi yajburuhu damun, akimwaga damu, akichinja mnyama, ile damu huunga kile ambacho kwamba amekiacha. Kwa ufupi, asayu baina safa wal marwa ni ruknun min arkani alhaji wal umra, wallahu a'lam.
Labda ustadhi, tukiwa tuko mwisho mwisho,
Naam.
Ibada ya hija imezunguka mambo mengi na mojawapo tumezungumza ni as-sa'i baina safa wal marwa, na kwa kuwa hii kipindi chetu kimezungumzia as-safa wal marwa, labda kuna risala gani ambayo utaweza kuwapatia wasikilizaji wetu?
Naam.
Manake tuko katika Ramadhani, lakini tutazungumzia ayat za ahkam ambazo zimegusia ibada kama hii ya hija ama ibada ya umra.
Ahkam. Naam.
Ni risala gani ambazo kuwapatia watazamaji wetu tukiwa tumalizia?
Risala kubwa ambayo tutampa mtazamaji wetu kwa siku ya leo, zamani mtu anapoingia katika ibada ni muhimu sana ile ibada awe aijua. Tusiingie katika ibada kwa sababu tu naona watu wafanya na mimi nafanya, kama yani ada tu.
Kama design ya ada tu.
Na miongoni mwa ibada, na ni ibada yenye gharama, ni ibada ya hija. Haipendezi mtu yuenda hija hajui kutofautisha kwamba sasa nafanya nini, sasa nafanya nini.
Toa tumbi mzima mapesa kisha.
Tumbi mzima wa mapesa mtu ikawa nayo. Nakumbuka hata wakati fulani Mwenyezi Mungu alituruzuku kwenda katika hiyo ardhi takatifu. Basi katika ndege tumepanda na mtu ambaye sote tumevaa nguo za ihram, tusubiri tukipita pale ya Lamlam tutie ile nia tuanze talbia zile. Basi kuna mtu ambaye amevaa ile ihramu vizuri, lakini ndani amevaa suruali ya ndani. Shaona. Basi kwa bahati tumeketi tunazungumza ndani ya ndege isharuka. Basi kuzungumza ikawa au niuliza baadhi ya mambo. Sasa nilipomwambia kwamba ukivaa hizi ihram hufai kuvaa nguo ambayo kwamba ni makhit kadhaa na itakuwa, anaambia basi mimi nina nguo ya ndani ustadhi, nitawezaje ustadhi mimi kushinda? Kaambia fanya maarifa basi itoke kabla hatujafika miqati. Alhamdulillah, akaenda kule kwa sehemu kujisaidia, akaenda akaitoa, ikawa yuko sawa. Kwa hivyo kitu muhimu sana ni mtu ajifundishe, awe na ilmu na hivi vitu.
Ana alimu na
Na siku hizi Mwenyezi Mungu awabarikie wanaowapeleka watu hija na umra, haswa hija. Huwa kuna seminars haswa ambazo watu hufanyiwa seminars. Hata baadhi tumekualiwa na kuzungumza na alhamdulillah watu siku hizi huenda watu wakijua kwamba tunaenda kufanya nini. Kitambo watu huenda, sasa watu wamfuata amiri tu, sema hivi, fanya hivi. Lakini si watu hufundishwa huku, watu hufanywa masemina, ni siku mbili, ni siku tatu, watu wakiingia katika safari kawa wajua. Kwa hivyo ni kuwahimiza tu kwamba mtu akipata nafasi kama hii, na tuitamani, amina ya Rabb, lakini akipata nafasi kama hii katika taalimi inaitwa ilmu alhal.
Amin ya Rabbi, Mungu atupeleke inshallah.
Ukishapojua kwamba mimi Mwenyezi Mungu ananijalia naenda hija, sasa piga goti, soma, jifundishe, jitwaliishe, uliza mpaka ukienda kule wewe mwenyewe wewe wajua ni kitu gani wafanya. Wallahu wa rasuluhu alam.
Naam, kama tulivyosikia na kipindi chetu kilivyokwenda, inshallah mpaka hapa sisi tutakoma na tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho bado pia tutakuwa tukizungumzia aya za ahkam, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha na ziko katika Al-Qur'anul Karim, ambao aya kama hizi zazungumzia hukumu zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tulivyotangulia katika vipindi vyetu vilivyopita. Vile vile tutakuwa naye mpaka tamati ya kipindi kama hiki Fadhilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali saumu zetu, atakabali sala zetu, atakabali kila sampuli ya ibada, na ndani yake Mwenyezi Mungu katika kila kile ambacho mtu yatamani kukifanya, Mwenyezi Mungu atuwafikie kuvifanya na avitakabali vote, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.
Amin. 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 Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan.
رمضان